Kwa hiyo kama kweli Mo ametuma hiyo email ya kuhusu kila fedha atakayoitoa iwe mkopo kwa Simba, basi iko haja ya kukaa kama kweli tunahitaji labda mwenyekiti aitishe mkutano wa wanachama atuletee hiyo taarifa, tusaidie na sisi katika kutoa mawazo yetu, au aruhusu kwamba sisi tujaribu kutoa mawazo yetu katika swala hilo, atuonyeshe ni email inasemaje, alafu na sisi tuweze kuijadili, kwa sababu tunasikia sikia juu juu. Kwa hiyo
E bwana, siku za hivi karibuni kuna taarifa ambayo ilikuwa ikienea sana kuhusiana na wekundu wa Msimbazi Simba. Wengi wakizungumza kipindi ambacho kulikuwa na mikakati na michakato mingi kuhusiana na kupatikana kwa wachezaji kama manake kwenye dirisha dogo la usajili wa dirisha dogo ulikuwa unazungumzwa kwamba pesa inaenda kusajili wachezaji inatoka tundani kwenye vyanzo vingine vya Simba, lakini mwekezaji kagoma kutoa mzigo. Kuna taarifa zilikuwa zinazungumzwa sana hivyo. Huenda kuna wengine walikuwa naamini kwamba iko hivyo na wengine walikuwa hawaamini na vitu vingine kama hivyo, lakini tetesi ambazo zinazungumzwa kwa sasa ni kitu ambacho kinazungumzwa za ndani kabisa kuhusiana na email ambayo mimi binafsi nishai kusikia muda mrefu sana, ishai kutumwa. Kulikuwa na mazungumzo ya pesa ambayo inakuwa inatoka kwa mwekezaji iwe inaenda kwa Simba kama ni sehemu ya mkopo, yaani hataki tena kuwa kama mfadhili kama ambavyo watu wengi wanafahamu kwamba Mo Dewji ni mfadhili wa wekundu wa Msimbazi Simba, na kama ambavyo nafahamu kikao kwa maana ya mkutano mkuu wa Simba ulikuwa umepitisha katiba ambayo unaenda kuifanya Simba kuwa na wawekezaji wengi. Sasa kwa sasa Mo Dewji kwa taarifa ambayo nazipata akiwa kama sehemu ya mwekezaji wa Simba, kuna namna ambavyo inazungumzwa huko ndani kwamba kulitumwa email ambayo ilitumwa kwenye uongozi wa Simba ukimtaka mtendaji mkuu wa klabu ya Simba kwa maana ya Zubeda Sakuru aweze kusaini, kwa maana dodoso unaweza kusema au pendekezo ambalo alipeleka pale Simba mwekezaji wa Simba kwa maana ya Mo Dewji kwamba bwana, sasa hivi pesa ambayo nitakuwa naitoa isiwe kama ilivyokuwa zamani, haina rekodi yoyote na siwezi kuipata tena. Maanake itabidi Simba watakapokuwa wanachukua pesa kwa Mohamed Mo Dewji kuwepo na makubaliano ya kurudishwa pesa hizo, kwa maana anataka pesa ikitoka kwenye mkono wake uwe ni kama mkopo, tofauti na zamani ilivyokuwa inatolewa pesa bila maelezo yoyote pengine au inatumika kwenye usajili alafu ye mwenyeji mwekezaji anakuwa imeshaenda hivyo. Kwa hiyo taarifa ambayo nimeipata sasa hivi ni kwamba pesa ambayo itakuwa inatoka kwa Mo Dewji lazima iwe imetoka ni pesa ambayo baadaye itakuja kurudishwa. Ndio maana taarifa ambayo tutakuwa umeisikia sio muda mrefu, story ambazo zilikuwa zinazungumzwa ni kuhusiana na mwekezaji anataka pesa, yani manake makubaliano ya kimkataba ambapo itakuwa ni Simba wakipata pesa yoyote, hata akipata shilingi 200 kutoka kwa mwekezaji, basi uwe ni mkopo na sio msaada au ufadhili kama ambavyo ilikuwa kipindi cha nyuma. Kwa ndo ambayo inaendelea sasa hivi kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, na mambo ambayo yanaendelea sasa hivi ni hayo kama ambavyo watu wanaweza kawa wanasikia na vitu vingine kama hivyo. Kikubwa zaidi ni namna ambavyo Simba amestruggle kwenye masuala mazima ya dirisha dogo la usajili. Taarifa kila mmoja alipata kuzisikia namna ambavyo mambo yalivyokuwa yanaenda. Kwa hiyo bila shaka hata mwenyewe utakuwa umesikia. Unaweza ukasema ndani ya Simba bado hakuna utulivu wa kutosha, wakati Simba imetoka kuwa na uhakika wa kushiriki mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwenye hatua ya robo fainali, lakini bado ndani ya Simba kuna fuka moshi, huku mwekezaji Mo Dewji ambaye ni mfadhili wa Simba akitaka kila kitu kitakachotoka kwake basi kiwekwe katika mkopo na uwe mkataba kabisa wa namna hiyo. Hakuna kitu cha bure kwa sasa. E bwana, kama ambavyo unafahamu tumetaka kuzungumza kuhusiana na swala zima la Dr. kuhusiana na mwekezaji Mo Dewji kuhusiana na swala zima na hiki ambacho kinaendelea sasa hivi kutoa barua za ndani zinazozungumzwa, kutuma email kwamba ule mkataba uanzishwe sasa kwa sababu ya Pesa anayoitoa basi iende moja kwa moja kuwa deni Simba waende kulipa. Sasa niko na Dr. Wandi hapa, wengi mnamfahamu, ni mdau mkubwa sana wa wekundu wa Msimbazi Simba, mwanachama na mtu ambaye anaelewa kila kitu ambacho kinaendelea ndani ya Simba. Wandi, kama unanipata vizuri, hebu tuambie mtazamo wako kwa hiki ambacho kinaendelea ndani ya Simba, kwako unakiona ni cha aina gani na kina aina gani kwa Simba?
Mimi kwanza nashukuru kwa taarifa hizi kuzipata kwako.
Ndio.
Sikuwa na taarifa ya kwamba kuna email Bwana Mo ametuma kwa ajili ya watu waingie mkataba na Simba kwa ajili ya kila pesa atakayoitoa iwe kama ni mkopo. Nikiangalia kwa uharaka ni kwamba Simba ni taasisi kubwa na ni brand kubwa sana ambayo tayari yenyewe inajiuza sokoni.
Ndio.
Sasa masuala ya mkopo, kukopeshana, sijui inafikiaje huko, kwa sababu mikopo, najua mikopo inakuwa huwezi kukopesha mtu hivi hivi. Kuna mikopo ambayo ina riba. Kwa hiyo tujue kama anasema ni kweli email hiyo imetoka, hiyo mikopo iko itakuwa na namna gani, huo mkataba utakuwa na namna gani. Lakini kama yeye sasa hivi anaamua kusema kwamba kila pesa anayoitoa atakuwa anaikopesha Simba, ni kwa nini? Ni kwa nini iwe sasa hivi? Kwa hiyo mimi nahisi kwamba iko haja kwa bodi ya wakurugenzi kukaa na kuangalia kama Mo labda yeye anaona hawezi kuendelea labda kuwa mwekezaji wa Simba au mtu ambaye labda anaisaidia Simba, basi ni bora aeleze ili bodi ya wakurugenzi iangalie namna kama inakubali wakipokea mikopo hiyo kutoka kwa Mo au iangalie utaratibu mwingine wa kumtafuta mwekezaji mwingine, kwa sababu Simba sio private entity, hiyo ni public entity, ina interest ya public.
Ndio.
Kwa hiyo mwekezaji hawezi akawa ni mmoja. Kwa hiyo tulikuwa tunamhitaji Mo, lakini tulikuwa tunahitaji na wengine. Kwa hiyo kama Mo anaanza mazingira kama haya, kama ni kweli, basi ni bora sasa hivi kuangalia namna ya kuinvite wawekezaji wengine waje wawekeze ndani ya Simba badala ya kupokea hii mikopo ambayo hatujui itarudi vipi, hatujui riba yake itakuwaje, na hatujui pia mahesabu ya nyuma yalikwenda vipi.
Na pengine inawezekana akasema kwenye makubaliano hayo watambue kwamba kuna pesa pia nyingine ambayo ishawahi kuzungumza kipindi cha nyuma kwamba pesa inakadiria kama bilioni 85 hivi Simba na Mo anaidai Simba, huenda pia kuna kifungu kinaibana Simba, itabidi ilipe hiyo pesa. Hujasikia pengine mazingira kama hayo?
Mazingira kama hayo niliwahi kusikia, aliwahi kuitiki yeye mwenyewe kwamba amepata hasara, aliwahi kuitiki kama kitu kama hicho, na aliwahi kusema kwamba ametumia pesa nyingi, niliwahi kusikia. Lakini sasa yote kwa yote ni kwamba yeye anaongea tu, anaongea tu, lakini mwisho wa siku tunahitaji document ionyeshe kwamba uliipa Simba, ulipa katika misingi gani. Umeona, document ndio zitakuwa zinaongea badala ya maneno tu. Tunaweza tukaongea chochote kwenye maneno, lakini itakapokuja sehemu ya kuthibitisha hapo ndo patasaidia zaidi kuleta maamuzi ambayo yatakuwa ni sahihi.
Lakini amuoni kama kuna kitu cha kujiuliza zaidi, kwa sababu kuna pesa ambayo aliweka pesa ya uwekezaji ambayo bila shaka ilikuwa inazalisha, lakini wakati inazalisha hiyo pesa ikiwa na value ambayo inaigusa pia Simba ndani yake. Lakini kama itoshi pia kuna matangazo ambayo anaweka kwenye jezi ya Simba pia. Hamjajiuliza kwamba kama mashabiki wa Simba huenda pia viongozi wanatakiwa watoke waje kutoa ufafanuzi wa hivi vitu ili kila mmoja akae kwenye njia sahihi kufahamu kinachoendelea?
Ni kweli hilo tunalifikiria na tunaendelea kulifikiria. Matangazo ni mengi sana. Kuna bidhaa nyingi sana za Mo ambazo zinatangazwa na Simba, na Simba ni brandi kubwa sana. Saa nyingine unasikia kwamba labda tunatangaza kinatangazwa kitu fulani na Simba lakini kutoka Mo, lakini ukiangalia mkataba wake au ukisikia kwamba kwa tangazo hili Simba inaingiza kiasi hiki, unaona hakiendani na brand ya Simba. Simba haiwezi kutangaza tangazo kwa mwaka milioni 200, umeelewa? Lakini unasikia tu kwamba Simba imesaini mkataba na Mo wa kutangaza kitu fulani kwa milioni 200. Ni pesa ndogo sana, ni pesa ndogo sana. Kwa hiyo yako mengi sana ya kufikiria, yako mengi sana ya kujadili, lakini mwisho wa siku document zitaongea kwamba Simba ilitangaza labda Mo Soap kwa kipindi cha muhula huu mpaka muhula huu Simba ilifaidika na nini? Haya ni mambo ambayo tutakuja kuyaangalia kwa undani zaidi. Maneno yanaweza yakaongelewa, lakini mwisho wa siku document ndio zitatusaidia kuleta maamuzi.
Lakini ulisikia wakati wa masuala mazima ya dirisha dogo la usajili jinsi ambavyo mambo yalikuwa naenda, kama kulikuwa na watu wasema tajiri amegoma kutoa pesa kanuna na vitu vingine kama hivyo, ulisikia hiyo taarifa au kuipata hiyo?
Nimeisikia juu juu, taarifa zinatoka nyingi sana, lakini taarifa sahihi inakuwa ni zinatoka baadaye. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba taarifa zile zilikuwa ni sahihi, kwa sababu tumeona wachezaji wamesajiliwa, hatujui wachezaji kwa sababu wachezaji wanasajiliwa. Kwa hiyo hatujui, inawezekana ni hela ya Simba, inawezekana ni hela ya mwekezaji. Kwa hiyo mwisho wa siku kama kutakuwa kuna hizo hearsay zote zitakapoletwa kwenye vikao, ndio zitapata nafasi ya kujadiliwa na kuangaliwa kwamba hapa watu walikuwa sahihi, hapa watu walikosea.
Unafikiri Wandi ni yupi ambaye anastahili kuja kuambia wanasimba na wadau wa michezo kwa haya yanayoendelea? Ni mwenyekiti, CEO au wajumbe nao wanaweza katoka kazungumza juu ya kinachoendelea sasa hivi ndani ya klabu ya Simba? Mazingira haya yaani kwa maana ya kukaa kimya bila kuiduka mtu kusema kwamba kuna moja mbili tatu. Nafikiri pia utakuwa na afya bila kuzungumza ufafanuzi kama ni kweli au sio kweli.
Mwenyekiti sisi ndio tulimchagua, ni mwanachama mwenzetu na yeye yuko pale kutuwakilisha sisi wanachama wote wa Simba Sports Club. Kwa hiyo yeye ana nafasi kubwa ya kutoa hizo taarifa. Anaweza akatoa hizo taarifa kupitia CEO au anaweza akatoa hizo taarifa yeye mwenyewe. Kwa hiyo yeye ndio hasa alitakiwa aongee kama kuna matatizo kama hayo, kuna ishu ambazo haziendi sawa, ili tujue. Lakini mwisho wa siku hatupati taarifa sahihi, tunasikia huku, tunasikia, tunaona kwenye vyombo vya habari, tunaona kwenye mitandao, lakini vitu vinavyotoka vingine vinatakiwa vijibiwe, vingine kidogo vinaleta sintofahamu kubwa sana.
Ndio. Kwa hiyo yote katika yote, mtazamo wako ni upi kama kweli kutakuwa kumetumwa hiyo email na kuhitajika kwamba kila pesa ambayo itakuwa inatoka ndani ya Simba basi iwe ni mkopo kutoka kwa mwekezaji kifika kwa Simba iwe ni mkopo. Mtazamo wako nini ambacho uongozi wa Simba ukichukua kama hatua stahiki kwa sababu kwa mazingira yaliyopo sasa hivi?
Kabla sijarejea kwenye mtazamo wangu kama hiyo email imetumwa kweli, Simba naona kabisa kwamba kuna tatizo la kiuongozi. Yaani ukiangalia mambo yanavyofanyika, ukiangalia usajili unavyokwenda, watu wanasajiliwa mara wanaachwa, mara wanasajiliwa wengine saba, yaani unaangalia kabisa kuna tatizo la kiuongozi. Tatizo la kiuongozi ndio linaloisumbua Simba.
Ndio.
Tatizo la kiuongozi ndio linaloisumbua Simba, na mpaka unaona wachezaji wengine wanacheza chini ya kiwango makusudi, wanasababisha hasara kwa timu makusudi tu. Makusudi tu. Ukiangalia mechi kama ya juzi, iko namna pale, iko namna pale. Lakini inahitaji kiongozi makini ambaye anaweza kuingia deep kuangalia kwa nini imekuwa hivi. Lakini yote kwa yote, tatizo la kiuongozi ndani ya Simba ndio linaleta loophole ya kufanyika madudu yote haya yanayotokea. Ni tatizo la kiuongozi, wala si nyingine, ni tatizo la kiuongozi. Tungekuwa na uongozi makini, haya yote yangekuwa minimized, yasingekuwa makubwa kiasi hiki. Ni aibu kubwa sana. Kwa hiyo kama kweli Mo ametuma hiyo email ya kuhusu kila fedha atakayoitoa iwe mkopo kwa Simba, basi iko haja ya kukaa, iko haja ya kukaa. Kama kweli tunahitaji labda mwenyekiti aitishe mkutano wa wanachama, atuletee hiyo taarifa, tusaidie na sisi katika kutoa mawazo yetu, au aruhusu kwamba sisi tujaribu kutoa mawazo yetu katika swala hilo, atuonyeshe ni email inasemaje, alafu na sisi tuweze kuijadili, kwa sababu tunasikia sikia juu juu. Kwa hiyo ili tuweze kutoa mawazo mazuri, ni bora atuletee hiyo email sisi na sisi tuisome, alafu tutoe michango yetu, inaweza ikawasaidia.
Basi mimi ni kushukuru sana Dr. Wandi kwa kuungana nasi kupitia Like Media. Tumeona maoni yako, tumetazama, tumeona kabisa kama kweli kama yataenda kufanyiwa kazi huenda yakaleta impact, maanake viongozi itabidi watoke sasa watoe ufafanuzi na sio ni hearsay kwamba za ndani na vitu kama hivyo. Kama kuna ukweli basi watoke watoe maelezo kama ambavyo nimekusikia.
Kabisa kabisa kabisa.
Asante sana.
Kazi njema.
Naam, ni Dr. Wandi huyo nilikuwa nazungumza naye hapa, mdau kabisa wa Wa soka hapa Tanzania, lakini ni mwanachama kindakindaki wa wekundu wa Msimbazi Simba, ni mwanachama kabisa, nikisema mwanachama, na ni moja kati ya watu ambao wametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kinazungumzwa sasa hivi kwamba mwekezaji kwa maana Mo Dewji yeye kwa upande wake ni kama katuma email kuingia ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba ikimtaka CEO aisaini ili chochote ambacho atatoa na akitoa kwa ajili ya wekundu wa Msimbazi Simba basi liwe ni deni ambalo baadaye atakuja kudai na anatakiwa kupata pesa yake pale ambapo atakuwa anahitaji. Mimi naitwa Lugano Israel, asante sana kwa wewe ambao umechagua Like Media, naendelea kufuatilia na kufahamu mengi, mengi ambayo anakuwa anaendelea kutoka hapa. Mpaka wakati mwingine, chao.